Hapo hapo tunaona Osmani anamalizia malizia kazi, anamalizia malizia kazi. Unaona hapo Organi sasa kashawekwa chini ya ulinzi hapo, anakatwa kichwa juu ya Organi. Huyu bwana asamehewe. Huku Aratuga naye kamalizwa na mwenyewe, Orani mwenyewe ndo kamaliza. Hakutaka ushahidi wala nini. Aya, tunakuja kwa bibi Insebike. Insebike yuko na Sargani mwanaye. Baada ya kuona Organi kauawa, wakaamua hapa haiwezekani, wakachukua wakatafuta chaka au wanakimbia. Sasa wanakimbia huku Sofia katega ujue, kwa sababu hiyo issue yote inaendelea. Sofia naona kaamua kutega, kamchukua Lasto mlinzi wake na yeye wakaenda chaka kimya, wanasubiri. Kweli bwana, katokea Isebike huyo na Sargon wanakimbia na maskari hapo ili kukwepa kuescape kule. Osman kashaichukua ile kai, kakutana nani? Kakutana na Sofia live huku Bara anazidi kukinukisha kama kawaida, anamalizia malizia Bara anamalizia malizia, na huyu hapo Oran unaona kama kawaida anamalizia nani? Anamalizia Aratuga. Kesi inaishia hapo. Sasa hapo ndo wanakomboa nini? Ndo anaikomboa kai. Kila mtu alikuwa anachukua jukumu lake hapo, unajua mle wategeani, kila mtu anachukua jukumu. Kama wewe ujiwezi legelege, basi kwenye kikosi cha Osman uondoke. Mle kuna watu ambao wako si unaona wakina nani hao? Wakina Bora wanavyofanya kazi humo, wakina Juktai ni wakali kinoma. Haya, amefika huko bwana, kawekwa katikati. Huyu hana hata sehemu ya kwenda sasa hivi. Sofia kwanza anamwangalia sana, he, wewe bwana, mimi nilikuteka. Sasa bwana, shoga yangu vipi wewe? Mimi nimetoroka huku nisaidie bwana. Sofia, nikusaidie. Basi sogea karibu nikusaidie. Anamwambia sogea karibu, ashuka hapo kwenye farasi, aje watete, ajue jinsi gani ya kumsaidia. Na huyu bwana akashuka na mwanae. Wanashuka wanakuja kumsikiliza Sofia. Kumbe Sofia yeye ana lake moyoni. Sofia ana urafiki, yani Sofia kama Marekani, yeye ana urafiki kabisa. Ana urafiki wa faida. Faida kama haioni, ana urafiki. Na hapo kisa anachokifanya anatengeneza kitu kibaya sana kwa Osman. Sasa mpango wake Sofia anaujua yeye mwenyewe kichwani. Unaona, huyo mtoto mwenyewe haoni kinachoendelea. Solgan yeye anaangalia vipi? Kuangalia tu anaona mama yake anauawa. Solgan anasuka na yeye vile vile akatulizwa na Sofia kama kawaida. Na yeye kama kawaida akampiga kisu cha moyo. Kamaliza biashara. Sasa huyu Lasto anaangalia mlinzi wake Sofia, vipi? Mbona sikuelewi? Mbona umewaua hawa? Si ulikuwa unateremka kwenye farasi ili mzungumze mmalizane, vipi tena? Sofia anakuambia wewe niachie hiyo kazi. Mimi najua ninachokifanya hapa. Mimi sio mjinga. Hapa mimi moto na uamsha tena. Moto na uamsha tena. Kwa hawa Mongolia wakirudi, wakijua huyu binti mfalme kafariki na mjukuu wa mfalme Osman yaponi. Sasa wakati nafanya kile kitendo, kumbe Begum bwana anaona picha yote. Begum kule salikimbia, kaka yake Yusufu alimsaidia akakimbia. Kwa hiyo anaona picha yote, Begum yule kaondoka zake. Tunarudi huku kwa Alime. Alime naye anakuwa elewi elewi pale, analia kwa sababu sister ana hali mbaya yule mtawa. Aya, huku kwa Osman anafika Osman na Bara wanashuka kwenye farasi kwa sababu walikuwa wanamfukuzia. Walikuwa wanamfukuzia Bisebike na mwanaye Solgan. Hapo sasa wanakuta watu tayari wameuawa. Sasa kwenye kuuawa wao hawajahusika. Nani amemuua huyu Insebike? Nani kamuua Solgani? Wanabaki kuchanganyikiwa. Hata Osman mwenyewe hakuelewa, maka wana hii sasa imekuwa kubwa kali. Huyu aliyefanya hivi kuna kitu mbele anatengeneza. Sisi hatujawagusa. Na wakina Ola ni Juktai wote wako kwenye uwanja wa vita kule, wako kwenye kambi kai wanapambana. Aliyefanya hivi ni nani? Unaona? Osman akasema hapa kuna jambo fulani linatengenezwa na huyu huenda atakuwa ni Sofia ndiye anayetutengenezea mtego mkubwa sana kwa Wamongolia. Na kweli Wamongolia wakija kupata hiyo taarifa, aise sijui itakuwaje na Osman. Yaani hawa wamejenga chuki moja kubwa, yaani vita imezidi mara tatu yake. Unaona? Huku wanapongezana hapo, unaona? Wakina Juktai wanapongezana, wakina Orani wanapongezana hapo. Kila mtu unaona sasa hivi kwa sababu wamerudisha himaya yao, wamerudisha kai yao sasa. Unaona kina Rofila hapo wanafurahi wenyewe, wanacheka. Wamerudisha himaya yao bwana, baada ya vita kubwa sana, baada ya jasho, damu, mpaka kufikia kuirudisha hiyo kai. Kweli wamefanya kazi, kwa sababu wa Mongolia walikuwa si mchezo. Huku wanapigana na Mongolia, huku wanapigana na Byzantini, wale wakina Sofia. Yaani kuna makabila kibao walikuwa wanapigana. Mwisho wa siku wanakamilisha misheni yao, wanashinda na kuirudisha kai. Unaona hapo wanapandisha bendera, Wanapandisha bendera yao. Osman anatoa heshima ya mwisho.
Kwa kuirudisha Kai na kwa kuwapongeza wale wote ambao walishiriki kuirudisha Kai. Unaona hapo wanabusu bendera. Bwana, watu wanapigana, watu wanapambania nchi yao. Hiyo bendera ya Mongolia hiyo inabidi wapande waishushe, na kweli wanaishusha, wanapandisha bendera yao. Hivi ndivyo mtu anavyotakiwa kuwa mzalendo, anavyopigania taifa lake.
Ben bir muştulayım.
Sio haya mataifa mengine sisi ya Waafrika unakuta wale mababu washapambana sana, washapigana sana, alafu wao wakija tu wanakula bata na kuwadharau wananchi wao.
Öksüz kalmış yurdum benim.
Sasa hawa wanapambana kweli kweli, wanatoka jasho kwa sababu ya taifa lao. Ndio maana wanaheshimu wananchi wao, kwa sababu na wananchi wao nao wanashiriki vile vile kuipambania nchi yao.
Sularım çok
Basi Osman anarudi kwenye kiti chake cha enzi ndani ya Kai, anaitoa ile bandari nani ile hayati bandari, sorry, anaitoa bendera ya hawa Mongolia, anaweka bendera yake ya Kai. Mwisho unafikia hapo wa kuirudisha Kai. Lakini